Leo hakika ni Mungu tu amefanya, ndio maana tuko hapa. Na ikiwa ni wiki letu nzuri kabisa linalohusu uinjilisti, tunatamani Mungu aseme nasi tupate kuelewa nini maana ya uinjilisti na pengine turudi kwenye nafasi zetu. Lakini tunamwamini Bwana, tunamtumaini yeye, tunajua yote yanawezekana. Naombe nipate msomaji wa Biblia, naombe Rebeka tanisaidia ili tuende kwa haraka isije nikawachelewesha. Naitwa Medy Lulenga, wenyeji wananifahamu. Kwa wewe ambaye ni mgeni sasa umeshapata jina langu. Na kwa neema ya Mungu tupate kujifunza kile ambacho Mungu anataka kusema nasi leo. Na tuko katika wiki la uinjilisti kama nilivyosema, kwa hiyo tutajifunza zaidi kwa habari ya uinjilisti, hatutakuwa na habari nyingine. Nianze moja kwa moja kwa kupeleka katika maandiko ambayo yatatuongoza siku ya leo. Tuanze kwa kuandika ile Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Msomaji utakuwa ukijiandaa. Matendo ya Mitume 1:8, lakini pia kuna Mathayo 28:19 mpaka 20. Mathayo 28:19 mpaka 20. Andiko lingine ni Marko 16:15 hadi 18. Andiko la kwanza Matendo ya Mitume 1:8. Andiko la pili Mathayo 28:19 mpaka 20. Andiko la tatu Marko 16:15 mpaka 18. Hayo ndiyo maandiko yetu makuu, lakini yapo mengine pia tutaweza kusoma. Na twende katika ujumbe wetu sasa. Ujumbe wetu unasema uinjilisti ni agizo la Bwana Yesu. Uinjilisti ni agizo la Bwana Yesu. Natumai tuko pamoja. Tunaweza kuanza kwa kujifunza, labda tujaribu kuona nini maana ya uinjilisti. Nini maana ya uinjilisti? Kwa lugha nyingine tunaweza kusema uinjilisti ni kupeleka au kuambia watu wengine habari njema za Yesu Kristo. Uinjilisti ni kupeleka au kuambia watu wengine habari njema za Yesu Kristo. Ukiwa na kusudi la kumsaidia mtu amkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni kupeleka au kuambia watu wengine habari njema za Yesu Kristo. Ukiwa na kusudi la kumsaidia mtu amkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa maana nyingine tunaweza kusema ni kuenenda au kutoka eneo moja na kwenda eneo lingine kupeleka habari njema. Ni kuenenda au kutoka eneo moja na kwenda eneo lingine kupeleka habari njema. Kwa maana hiyo tunaweza kusema uinjilisti kumbe ni kitendo cha mtu kutoka Sehemu moja kwenda sehemu nyingine kinahusisha mtu ambaye yuko eneo moja, kinalazimisha mtu atoke pale alipo, kinamtaka mtu anyanyuke pale alipo ili aweze kwenda eneo jingine, na anapoenda eneo jingine kwa lengo la kupeleka habari njema. Huo ndio uinjilisti. Uinjilisti unataka mtu atoke, na atakapotoka akawaambie watu gani ambao wako nje na yeye kile anachokijua kuhusu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndio maana nikasema kuenenda au kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lazima, huwezi kufanya uinjilisti ukiwa umekaa sehemu moja, si rahisi sana. Uinjilisti unataka utoke, kwa sababu uinjilisti unahusisha kuwafikia watu, kuwafikia watu. Si rahisi wao kukufuata wewe mwinjilisti, ila wewe uwafuate wao. Unahusisha wewe utoke uwafuate, kwa sababu si rahisi sana wao kukufuata wewe, kwa sababu mwenye habari mpya ni wewe. Kwa hiyo uinjilisti unahusisha wewe utoke na ile habari mpya unayoijua kuhusu Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio habari mpya ambayo sasa una kazi ya kuipeleka kwa watu wengine na wao wapate kuijua. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio uinjilisti. Hiyo ndio maana ya uinjilisti. Uinjilisti haufanyiki kwa kukaa na kujifungia tu ndani, halafu unasema mimi nafanya uinjilisti, halafu unasema mimi mwinjilisti. Hapana, lazima utoke ukitambua ya kwamba wewe uliyeokolewa kwa neema ya Kristo na ukamjua huyo Kristo na ameingia ndani yako na wewe umeingia ndani yake. Sasa unagundua kwamba kuna watu hawajakutana na hicho kitu, hawajakutana na huyo Yesu, hawajakutana na hizo habari za Yesu. Kwa hiyo wewe una wajibu wa kutoka sasa pale ulipo ili ukawaambie watu wengine. Hiyo ndio maana ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Labda twende tukaangalie ni nani mwanzilishi wa uinjilisti. Nani alianzisha uinjilisti? Uinjilisti ulitoka wapi? Nani ameanzisha? Nani amesababisha uwepo? Kwa lugha nyepesi, mwanzilishi wa kwanza wa uinjilisti ni Mungu mwenyewe. Msomaji, naomba ukimbie pale Yohana 3:16. Mwanzilishi wa kwanza wa uinjilisti ni Mungu mwenyewe. Nitakwambia kwa nini. Soma Yohana 3:16.
Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Kwa nini amtoe mwanawe wa pekee? Lengo la uinjilisti, lengo la kufanya uinjilisti Ni kuwageuza watu ili wageuke, wamrudie Mungu, waache dhambi, waache matendo yao maovu, wamrudie Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Lengo ni kwenda kumsababisha huyu mwanadamu amrudie tena nani? Mungu. Kwa ilikuwa ni kwenda kumwambia mwanadamu juu ya upendo wa Mungu, na ndicho ambacho Yesu alikihubiri. Alihubiri juu ya upendo wa nani? Wa Mungu. Watu wakasikia, wakamwelewa, wakageuka. Nadhani umeshapata jibu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeanzisha uinjilisti ni Yesu. Mungu amemwagiza. Ndio maana alimtuma kama mwanao wa pekee kwa lengo la kuja kuwageuza tena hawa watu. Kwa hiyo tunapoenda kuhubiri, tunakwenda kufanya kazi ile ile ambayo Yesu aliifanya. Lengo watu wafanye nini? Wamgeukie Mungu. Hakuna habari nyingine. Hakuna habari nyingine. Watu wamgeukie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuone lengo la kufanya uinjilisti. Lengo kuu la kufanya uinjilisti. Lengo kuu la kufanya uinjilisti. Pointi yetu ya msingi nasema hivi: kwa sababu mwanadamu amepotea katika dhambi, anahitaji kurejeshwa. Msomaji, kimbia pale Rumi 3:23. Kwa sababu mwanadamu amepotea katika dhambi, anahitaji kurejeshwa, kama nilivyosema. Hilo ndio lengo kuu. Rumi 3:23.
Nitasoma. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Amen. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wamekuwa mbali na Mungu. Kwa lugha nyingine, wamekuwa mbali na Mungu. Mtu anapokuwa katika hali ya dhambi, ina maana yuko mbali na nani? Na Mungu. Mungu sasa anatafuta namna ya kumrejesha tena awe karibu naye. Ndio maana ya kufanya uinjilisti. Uinjilisti ufanyike kwa lengo hilo, watu warudi tena wamkaribie nani? Mungu, kwa sababu wametenda dhambi, kwa sababu wanapotea katika dhambi. Bwana atusaidie. Tajitahidi kukimbia, maana meneja mwenyewe ni mwinjilisti na muda amenipa kwa maneno ya kiinjilisti. Twende tuone nani ana wajibu wa kufanya uinjilisti. Nani ana wajibu wa kufanya uinjilisti? Nani ana wajibu wa kufanya uinjilisti? Pointi ya kwanza, kila Mkristo ana wajibu wa kufanya uinjilisti. Kila Mkristo ana wajibu wa kufanya uinjilisti. Pointi ya kwanza. Taelezea kidogo hapa. Kila Mkristo ana wajibu wa kufanya uinjilisti. Kwa nini ana wajibu wa kufanya uinjilisti? Naomba msomaji ukimbie ile Mathayo 28:19-20.
Nitasoma, inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Nadhani umeshaelewa mpaka hapo, hata kabla sijasema sana. Kila Mkristo ana wajibu wa kufanya uinjilisti. Kwa nini? Kwa sababu ni agizo. Sio kwa sababu mimi nasema sasa hivi, kwa sababu ni agizo. Hatujaokolewa ili tuje tujae ICC, tulijaze sana kanisa la ICC na lionekane ni kanisa kubwa sana. Huo ni mpango mzuri. Si watu wanaokoka ili wamjue Mungu na wanazidi kuongezeka na wanazidi kujaa mahali hapa, sio shida. Lakini tuna kazi ya kufanya nyingine. Tumejaa ICC kwa idadi kubwa, si ndio? Lakini tuna wajibu sasa wa kuhubiri Injili. Haujaokolewa ili uje ukae hapa kwa kujaza idadi. Umeokolewa ili upate kusimama na kumtumikia nani? Mungu, kwa kuwaambia watu wengine habari njema. Fikiria wewe mwenyewe. Fikiria. Kuna mtu ambaye hakuhubiriwa Injili? Yaani yeye aliokoka tu hakuhubiriwa Injili. Yupo? Kila mmoja amehubiriwa Injili. Kila mmoja amefanya nini? Amehubiriwa Injili. Fikiria upande huu tu wangu wa kushoto. Hawa watu waliookoka, si ndio? Wamehubiriwa na watu wakaweza kuokoka. Kama wale waliowahubiria hawa wa upande wangu wa kushoto tu peke yao wasingehubiri, hawa wangekuwepo hapa? Je, wangekuwepo hapa leo? Wamejaa upande huu mzima, wamejaa mpaka mwisho. Watoke wapi? Yuko mtu, ina maana alisimama kuhubiri kwa ajili ya mtu mmoja, na mwingine akasimama kuhubiri kwa ajili ya mtu mwingine, na mwingine akahubiri kwa ajili ya mtu mwingine. Ndio maana tumejaa hapa. Je, sasa nikuja hapa, kazi imeisha? Ni wakati wa kuelewa kwamba sasa kumbe huu upande uliojaa, fikiria tukisimama tu hapa alafu tukaenda kuhubiri sasa hivi nje, wangapi wataokoka? Si watakuja zaidi yetu? Labda nifanye kitu kimoja, niombe vijana wawili. Nataka nikazie hapo tuelewane vizuri. Niombe vijana wawili. Sasa nakuwa ndo wa kwanza nimewashuhudia hawa wawili, si ndio? Wameokoka. Kila mmoja kalete mtu mmoja yeyote. Wamekuwa wangapi? Mwanzo walikuwa wangapi? Kila mmoja kalete mtu mmoja. Yeyote we kamata, awe mtoto awe mkubwa, weleta. Mwanzo kabisa walikuwa wangapi? Wakafuatia wangapi? Wamekuwa wangapi? Wamekuwa wangapi? Kila mmoja kalete mtu. Jamani, twende jamani. Tunajifunza uinjilisti. Tunajifunza, ndo tunajifunza sasa. Wamekuwa wangapi mpaka sasa? 16, si ndio? Si walikuwa 8, wakaenda kuleta moja moja. Wamekuwa 10 na kila mmoja kalete mtu mmoja. Muujiza wa mwisho. Kila mmoja kalete mtu.
32, si ndio? Niambie wewe mwenyewe, mpaka hapo umeelewa nini maana ya uinjilisti au hujaelewa? Hiyo ndiyo kazi tuliyopewa. Akishaokoka tu ana kazi ya kufanya. Ukishaokoka una kazi ya kufanya. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kuwa, wapendwa. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kuwa, na hiki ndicho tunachotakiwa kufanya nini? Kukifanya. Je, wanafunzi hawakufanya hivi? Hii kazi Yesu hakuagiza, aliagiza? Niambie kwa idadi hii mmeonaje? Si kwa haraka sana kanisa linakuwa. Idadi ya watu wanaoenda mbinguni inafanyaje? Inaongezeka. Tunaweza kurudi kukaa. Yaani hapo naomba unielewe vizuri. Kama hujanielewa basi. Lakini wewe elewa tu hivi kwamba hukuokolewa uje kulijaza kanisa. Umeokolewa ili uje ufanye nini? Umtumikie Mungu. Tunapoongelea uinjilisti tunamaanisha hivyo. Mtu mmoja anashuhudia mtu mmoja. Akishaokoka anaungana naye, wanaenda kuleta watu wengine. Tulianza na ngapi? Tumeishia ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Lakini pointi nyingine kwenye kuandika kwako pale sasa, kila Mkristo aliyeitwa kwa kazi hiyo ana wajibu wa kufanya uinjilisti kwa nguvu kubwa. Kila Mkristo aliyeitwa kwa kazi hiyo ana wajibu wa kufanya uinjilisti. Efeso, kimbia Efeso 4:11. Kila Mkristo aliyeitwa kwa kazi hiyo, kwa kazi hiyo ya uinjilisti, ana wajibu wa kufanya uinjilisti. Efeso 4:11.
Nitasoma. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Amen. Umeona eh? Kuna wengine ambao wanakuwa kama wameitwa moja kwa moja kuwa wainjilisti, lakini haimaanishi kwamba wewe sasa unasema mimi sio kazi yangu. Hapana. Twende tuone namna gani tunaweza kushiriki kufanya uinjilisti. Namna gani tunaweza kushiriki kufanya uinjilisti. Namna gani tunaweza kushiriki kufanya uinjilisti. Pointi yangu ya kwanza, tunaweza kwenda kufanya uinjilisti kwa kujitoa sisi wenyewe. Tunaweza kwenda kufanya uinjilisti kwa kujitoa sisi wenyewe kama Yesu alivyoagiza. Tunaweza kwenda kufanya uinjilisti kwa kujitoa sisi wenyewe kama Yesu alivyoagiza. Matendo 1:8. Matendo 1:8.
Nasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyewe tunaweza kwenda kufanyika mashahidi wa nani? Wa Yesu. Kama nilivyosema mwanzo, kwa kuwaambia watu wengine kile ambacho tumekiona, tumekisikia na tumekipata.
Vile tulivyompokea Yesu, vile tulivyoona uzuri wa Yesu, vile tulivyoona matendo yake makubwa, tuna wajibu wa kwenda kuambia watu wengine. Yaani ni wewe mwenyewe, kama mmepanga kwenye hiyo nyumba sasa, si kuna wapangaji wenzako, waambie habari njema, waambie habari za Yesu wewe mwenyewe. Lakini pia unaweza kunyanyuka na kwenda kumwambia mtu mwingine, hata kama hayuko pale, yuko nje ya pale. Lakini unaweza kumwambia mtu habari njema ukiwa kazini. Na nyingine tunayoweza kushiriki kufanya uinjilisti, tunaweza kufanya uinjilisti kwa kujitoa kwa fedha au mali zetu, ili kuwawezesha wale walio tayari kwenda waweze kwenda kuhubiri habari njema. Wawezesha. Kimbia msomaji, Rumi 10:13-14. Tunaweza kushiriki kufanya uinjilisti kwa namna hiyo. Ukatoa sadaka yako leo, ina maana wale wainjilisti ambao wameitwa kwa kazi hiyo tu, ili waweze kuendelea kuhubiri hata ule muda ambao wewe pengine wiki imeisha hujashuhudia hata mtu, lakini wao wanaendelea kuchapa kazi kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tunaweza kuwawezesha. Karibu.
Nitasoma. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Amen. Tumesikia eh? Watu hawawezi kusikia neno la Mungu pasipo nani? Mhubiri. Sasa watalisikia neno likiwa wapi? Wewe umepanga nyumba, mpangaji wa pili hujawahi hata kumwambia habari za Yesu hata siku moja. Atazisikia wapi? Ni lazima aambiwe. Ni lazima afikiwe. Ni lazima azisikie kutoka kwako. Kwa hiyo tunaweza kushiriki kwa namna hiyo. Kwa maana watu wanapokwenda kuhubiri, sisi basi tuwawezeshe. Kwa hiyo leo utakapopokea bahasha, ufahamu ya kwamba ile fedha utakayoitoa umekuwa mfadhili wa wale wainjilisti wakubwa. Mungu ametupa neema saizi Tanzania. Tuna wainjilisti wanakwenda kuhubiri tena Ulaya. Yaani wanatoka baadaye injili ilitoka Ulaya kuja Tanzania. Sasa inatoka hapa tena inarudi kwao. Muona Mungu alivyo ajabu eh? Sasa hawa wanakwendaje? Ndio tunawawezesha sasa wakahubiri katika mataifa ambayo injili haijafika. Lakini hata Tanzania hapa tumekuwa tukisikia yako maeneo mengi injili haijafika. Sasa nani anakwenda? Wewe Rebeka utaenda, utasikia ruhusa kazini imeenda. Aya, wezesha sasa wale wenzako ambao wameitwa kwa kazi hiyo tu, yani wamekubali kuacha vyote ili wamtumikie nani? Mungu. Tuwawezeshe basi wanyanyue miguu yao wakafanye nini? Wakatumike. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndani ya kanisa, naomba tu niseme, hata ndani ya kanisa tuna wajibu wa kutambua watu ambao wako tayari kutumika na kuhakikisha tunawawezesha ili wasimame kwa nguvu. Mwinjilisti amesema wanakaa wanaombea watu hapa. Uliwahi kufikiri wanashinda hapa wanaishi? Tunawawezesha. Na kanisa lenyewe sasa ndio liko kwenye ujenzi. Unafikiri kujenga nyumba huwa rahisi? Mliojenga si mnafahamu? Unaweza ukafilisika kabisa. Kanisa linaishiwa, nguvu yote imewekezwa kwenye nini? Kwenye ujenzi. Lakini mwinjilisti wakati mwingine anakuja anashinda hapa, unapigiwa simu nyingi, mimi naumwa sana, naomba maombi. Yuko wapi? Mwanyingo. Naumwa sana, naomba maombi, Mtwivila. Wanaendaje wasipopelekwa? Fikiria tu hivyo, wanaendaje? Tuna wajibu wa kutambua ya kwamba kama kuna watu ambao wanajitoa kwa kazi hiyo, basi sisi ambaye tumetingwa na shughuli zetu, tumetingwa na mambo mengine, tuwakumbuke. Kanisa lina wajibu wa kuhakikisha hao watu wanatumika, wanakwenda kuambia watu wengine habari njema. Kuna watu wako Iringa hapa hapa, yani habari za Yesu hawana. Amini maneno yangu, hawana habari za Yesu, hawana. Nani sasa wakupeleka? Kila mmoja yuko kazini, kila mmoja ametinga, kila mmoja yuko busy na shughuli zake. Lakini tunao watu ambao wanaonyesha mwelekeo wa kutaka kutumika. Tuhakikishe tunawatia moyo, tunawatia nguvu waendelee.
Kama ameitwa kufanya uinjilisti, tuhakikishe mtu anafanya. Ni wajibu wetu kufanya hivyo. Unakuwa pia umefanya nini? Uinjilisti. Yaani hapo kwamba sasa zile namna zingine, yani wewe umetingwa, huwezi kutoka, huwezi kwenda kufanya nini, huwezi kwenda kuambia watu wengine. Kwa namna hiyo tu inakutosha kabisa ukawa umefanya uinjilisti. Kwa sababu yule atakaye kwenda kwa niaba yako, si wewe umemwezesha. Kuna watu watasikia neno, kuna watu wataokoka. Niwape ushuhuda. Tulikuwa na siku mbili za kushuhudia ndani ya maombi. Maana yake wiki hii ilikuwa ni maombi, lakini pia ilikuwa ni shuhudiaji. Siku hizi mbili. Na tulisema hivi, tutakuwa tunashuhudia kuanzia ule ule muda wa maombi. Yaani badala ya kuingia ndani sasa tuombe, sisi tunakwenda kuambia watu habari njema. Walikuja watu wachache sana, ambayo yani huu upande mmoja hata robo haifiki. Robo tu ya upande huu mmoja haifiki waliokuja kushuhudia. Lakini angalia Mungu alivyo ajabu. Mungu alivyo mwaminifu. Walitoka makundi manne tu hapo. Ndani ya lisali moja watu 15 waliokoka. Ndani ya lisaa hili limoja, na wenyewe wako hapa wanaweza kushuhudia, watu 15 wakaokoka. Hebu niambie, tungenyanyuka upande mzima, nini kingetokea? Sasa wewe mwenzangu ambaye ukuwepo, wanaposhuhudia ulikuwa wapi? Ajioji mwenyewe. Wakati wengine wamekuja kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, si ndio? Wewe ulikuwa busy kazini. Ndio maana tumesema sasa anza kufikiri mwenyewe kwenye akili yako kwamba kumbe naweza kufanya uinjilisti hata kama nimetingwa kiasi gani. Naweza nikajitoa basi kwa ajili ya hizo idara ili watu waendelee kutumika. Tunatamani kila wiki hapa tuwe na watu ambao watakaa hapa waende kushuhudia. Sasa utashindisha watu hapa siku nzima washuhudie, halafu wataishia hayo hayo tu. Wanatoka hapa hata maji ya kunywa hamna. Alionunua katibu anakuta tumekunywa yote ya wageni. Sasa mambo gani haya? Kwa hiyo tutambue kwamba tuna wajibu. Wajibu wetu ni kujitoa kwa namna yoyote ile, kwa fedha, kwa mali, au nenda basi wewe mwenyewe kahubiri. Ukiweza fanya hivyo. Amen. Na Mungu ametupa neema. Siku ya pili tena tumetoka hapa, walikuwa makundi kama mawili tu, ni kama niseme si matatu. Maana ile la tatu wenyewe walikuwa wawili tu. Lakini ndani ya saa tena moja tu watu 6 wa kuokoka. Sio yani tulioshuhudia watu wataji, yani walishuhudia watu wengi. Yani tunasemea waliookoka kabisa na majina yameshakabidhiwa tayari kwa ajili ya kuwafuatilia. Yani ndani ya wiki hii ina maana watu 20 na ngapi? Na moja. Kwa siku hizi mbili, kwa masaa mangapi? Mawili. Watu wameokoka 21. Ni kiwango cha juu sana. Kwa nini nakwambia haya? Mara nyingi tunaweka mikutano mikubwa, tunatumia na gharama nyingi, lakini wanaokoka wawili au watatu. Mkutano una wiki nzima. Hamjaona hayo? Hamjawahi kuona hayo? Sasa fikiria, sisi tulikuwa tukiingia hapa, tunakaa, tunachukua vipeperushi vyetu, tunaomba Mungu hapa. Watu wananyanyuka, wakienda wakirudi hapa watu wameshaokoka. Ni yani kitendo cha muda mfupi tu, Mungu ameshafaa. Kwa hiyo hiyo ni namna ambayo tunaweza kufanya. Twende tuone namna uinjilisti unavyopaswa ufanyike. Muda wetu umesogea, lakini nitamaliza sio. Namna uinjilisti unavyopaswa kufanyika. Kuna mambo kama manne hivi nitayataja kwa haraka ambayo yatatusaidia kuelewa namna gani uinjilisti unapaswa ufanyike. Jambo la kwanza, tunapaswa tufahamu ya kwamba watu waliopo nje huko tunapaswa kuwaeleza kuhusu upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Wanapaswa wajue kwamba Mungu anawapenda. Yaani wako dhambini, wako katika vifungo, wapo katika mateso, lakini wajue kwamba Mungu anawapenda hivyo hivyo walivyo. Yaani Mungu Ndivyo walivyo. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba tunapaswa kuwaeleza watu kuhusu upendo wa nani? Wa Mungu. Yako maandiko mengine nilishataja, unaweza kusoma ile Yohana 3:16, lakini pale pale unaweza kuandika ile 10:10, Yohana hiyo hiyo 10:10. Na twende point ya pili. Tunapaswa kuwaeleza wanadamu wafahamu ya kwamba wametenda dhambi, na dhambi tunajua mshahara wake ni nini? Ni mauti. Yaani hawa wanadamu tunapaswa tuwaeleze kuhusu uovu walio nao au dhambi walio nayo, na wajue mshahara wake ni nini? Ni mauti. Unawaambia ukweli kuhusu hali zao, wapate kuelewa wako katika hali gani, na mwisho wajue wanawezaje kujitoa katika hiyo hali walio nayo. Mwanadamu anapaswa aelewe kwamba yupo katika dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti. Hiyo unaweza kusoma ile Rumi 3:23, lakini pia 6:23. Hiyo hiyo Rumi 3:23, lakini 6:23. Lakini pia pointi ya tatu, wanapaswa waelewe kwamba Yesu ndiye njia pekee ya wokovu. Hayo ndio mambo nataka kuwaeleza watu, wajue kuwa Yesu ndiye njia pekee ya wokovu. Yohana 14:6. Yohana 14:6. Lakini pia Matendo 4:12. Unaweza kusoma hiyo Yohana andiko angalau moja.
Nitasoma. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hakika lazima watu waelewe kwamba Yesu ndiye njia pekee ya wokovu. Ndio maana akasema mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Pointi ya 4 anasema ni lazima mwanadamu ampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hayo ndio mambo ya msingi nakueleza. Ni lazima mwanadamu ampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hiyo unaweza kuandika ile Yohana 1:12 kwa wale wanaoandika Yohana 1:12, lakini pia unaweza kuandika Efeso 2:8. Efeso 2:8 na Ufunuo 3:20. Yohana 1:12, Efeso 2:8 na Ufunuo 3:20. Tunapokaribia mwisho, kufanya uinjilisti. Faida za kufanya uinjilisti. Pointi ya kwanza. Kwanza ni kutii agizo la Bwana Yesu. Pointi ya kwanza kabisa. Kwanza ni kutii agizo la Bwana Yesu. Hiyo tumeshasoma ile Matendo 1:8, lakini pia tumesoma ile Mathayo 28:19-20. Maana Yesu anapenda watu watii. Mungu anawataka sana watu wanaotii. Kwanza ni kutii agizo la Bwana Yesu. Lakini pia pointi ya pili, kuwaleta wengi kwa Yesu. Kuwaleta wengi kwa Yesu. Hiyo kama unaandika unaweza kuandika Matendo 8:26 mpaka 38. Kuna kisa kimoja pale. Matendo 8:26 mpaka 38 ni kuwaleta wengi kwa Yesu. Lakini tatu, pointi ya mwisho tunasema tunajiwekea hazina kwa Mungu. Umalizie kwa kusoma hilo andiko. Hiyo Rumi 10:15. Rumi 10:15. Tunajiwekea hazina kwa Mungu. So, Rumi 10:15.
Nitasoma tena. Wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Yaani wewe ukitaka Mungu akufurahie, wewe hubiri injili.
Ukitaka uone mambo yako yakiachiliwa, we hubiri Injili. Na nimeshasema namna za kuhubiri, hata kama huwezi kutoka, toa kwa ajili ya watu wengine. Utamuona Mungu. Hakika utamuona Mungu. Tunapoenda kumalizia, tukaangalia vipingamizi vya uinjilisti. Kuna vitu vinakwamisha, tukaviangalia. Vipingamizi vya uinjilisti. Kitu gani kinasababisha watu wasifanye uinjilisti? Namba moja, shetani ndio kikwazo au kipingamizi namba moja. Shetani ndio kikwazo au kipingamizi namba moja. Nitakwambia kwa nini. Shetani ndio kikwazo au kipingamizi namba moja. Kwa nini? Nisikilize. Anatia uoga ndani ya watu. Wanahofia watawaambiaje watu wengine habari hizo. Wengine wanasema sina cha kuwaambia. Yaani shetani anatia uoga. Yaani watu wanaogopa kwenda kushuhudia. Huo ndio ukweli. Mwingine anasema sijawahi kushuhudia. Lakini mimi nashukuru Mungu aliyekuja wiki hii. Kuna watu walikuwa hawajawahi kabisa lakini wameshuhudia na wamemuona Mungu. Kwa sababu ni kazi rahisi tu. Unaposhuhudia hautumii nguvu zako wewe. Hautumii akili yako wewe. Yuko anayetuwezesha. Umeona? Yuko anayetuwezesha. Niombe vijana wawili napoenda kumalizia. Napoenda kumalizia niombe vijana wawili. Simama kwa pale kidogo. Niangalie vizuri. Huyu anapotoka, anapoenda kumwambia mtu habari za Yesu. Geukia huku dada. Anapoenda kumwambia mtu habari za Yesu, yeye kazi yake ni kuomba Mungu na kutoka na kwenda. Anapomkaribia huyu na kuanza tu kuzungumza, yuko msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anachukua nafasi, anamwambia huyu hapa, mwambie Yesu anakupenda. Tamka kwa nguvu imani. Si umesikia? Anamnong'oneza, mwambie Yesu anakupenda. Huyu anamwambia, mwambie Yesu anataka uache dhambi. Si umesikia eh? Sasa kinachoenda kutokea, huyu anayesikiliza, roho yule yule aliyekuwa ananena kule anakuja kushuhudia, lakini ni kweli wewe una dhambi. Umeona eh? Roho yule yule aliyekuwa anampa huyu cha kusema ndiye anayekwenda tena kumwambia huyu, ni kweli una dhambi. Hawezi kuificha. Namba mrudi. Hawezi kuificha hiyo dhambi kwa sababu Roho anamshuhudia ndani, ni kweli una dhambi. Sauti inasema ili kushuhudia ndani, ni kweli una dhambi, kubali usamehe. Roho hiyo ndo kazi ya Roho Mtakatifu anafanya. Wewe kazi yako ni kwenda tu. Hakuna ugumu kuambia watu wengine habari njema. Hakuna shida, ila shetani anatia uoga ili mpate kuogopa. Mnapoogopa maanake unabaki sasa umekaa tu kama ulivyo. Unaogopa kwenda. Lakini kikwazo kingine ni kutojua. Kutojua. Wanahofia kuwa hawana cha kusema. Wanahofia kwamba hawana cha kusema na hawajui watawaambia nini. Lakini nimeshatoa mfano sasa. Umeshaelewa sasa. Hausemi wewe, wala wewe huhitaji kuzungumza, yuko atakayezungumza. Lakini pia pointi ya mwisho nyingine ni kutojali. Hatujali kwamba wenzetu wanapotea katika dhambi. Tumeokolewa, tunafikiri kazi imeisha na tunabaki na hali tulionayo.
Hatujali kuhusu wenzetu wanaopotea dhambini. Nimeshasema namna unavyoweza kufanya uinjilisti, namna gani unaweza kushiriki. Unaweza kwenda mwenyewe, unaweza kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Hatujali, hatujali. Tusimame pale tulipo. Hatujali kuhusu wanaopotea dhambini. Hatujali kuhusu wenzetu wanaopotea dhambini. Kabisa tunamhitaji Mungu. Tunamhitaji. Uwe wajibu wetu ni nini? Pale tulipo. Pale tulipo. Hebu tuombe Mungu. Mwambie Mungu, nisaidie. Sikuyajua haya, nimeyajua sasa. Nisaidie nipate kutembea katika haya. Bwana Yesu, ninakuja mbele kwa neno hili. Bwana utuwezeshe tupate kubadilika. Kwa neno hili Bwana utuwezeshe tupate kugeuka. Tutambue ya kwamba uinjilisti umeachiliwa kama agizo na kila mmoja anapaswa kulifanya. Tuache visingizio, tusisingizie kazi, tusisingizie majukumu mengi, bali tunazo namna nyingi za kushiriki katika kufanya uinjilisti. Lakini bado tunayo nafasi ya kuambia watu wengine ambao wako karibu nasi kwa habari ya upendo wako Mungu. Tusaidie Bwana, liwezeshe kanisa lako mchana wa leo, nasi mioyo yetu tunaiachilia kwako, ili Bwana utuwezeshe kusimama kwa uaminifu, tukaitende kazi yako kama Bwana ulivyoagiza ya kwamba enendeni. Nasi Bwana tumeelewa. Tulifikiri tukiokoka tumemaliza. Tulifikiri wokovu ni wa kwetu peke yetu. Kumbe wokovu unapaswa kuwafikia na watu wengine. Lakini wakati mwingine tumeshindwa kujali, tumeshindwa kuelewa ya kwamba wenzetu wanapotea dhambini. Bwana tusaidie, tuwezeshe mioyoni mwetu Bwana. Tunajiachilia kwako Bwana, utufunike wewe mwenyewe na utuwezeshe kwa Roho wako Bwana, katika jina la Yesu. Neno lako hili Bwana lisipotee bure. Kila atakayetoka mchana wa leo mahali hapo atambue na kuelewa ana kazi ya kufanya, atambue ya kuwa ana wajibu wa kufanya, katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako, tunakushukuru Mfalme uliyejawa na neema na utukufu, nami ninakutukuza, ninakuinua sana kwa sababu umeinuliwa sana. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, hakuna mwingine kama wewe. Baba, tunakuinua Mfalme. E Bwana, umejawa sifa na utukufu. Tunaomba na kushukuru na kuamini katika hayo, katika jina la Yesu. Amen.